Mimi anatenge mwana.
Naam, barabara kabisa mpenzi Mbaria, ni matumaini yangu kuwa popote pale ulipo salama salmin, kila kitu upande wa pili kinakuendea vyema kabisa. Na kwa sasa mpenzi Mbaria, bila shaka ningependa sana tulizungumzia katika wasaa maoni yako, fikra zako na usemi wako. Tunatoka huko, tuko katika nasaha ya siku kwa siku yetu hii ya leo, na nasaha yangu ya siku hapa nizungumze tu kuhusiana na changamoto ambazo bila shaka tunazipitia katika maisha yetu ya kila siku. Maanake kuna wakati Mwenyezi Mungu anakupatia mtihani, na mara nyingi ule mtihani tunaopatiwa na Mwenyezi Mungu huwa tunahisi ni kama ambayo pengine tunaonewa, mpaka kuna wengine hufikia mahala wakakufuru. Kwa nini mimi? Wanamuuliza Mwenyezi Mungu maswali, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Lakini ufahamike kwamba jamani, ile mitihani ambayo bila shaka tunaipitia ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia ili kutuunda tuwe majasiri, na vile vile ametuunda ili nakwambia tuwe ni watu ambao bila shaka nakwambia tunajiamini na kujielewa sawa sawa. Maanake mara nyingi ukiangalia kama pengine kama hautapitishwa katika mitihani hii, kumbuka kwamba jamani, unaweza kuwa ni mtu ambaye bila shaka unakuwa ni kupelekeshwa pelekeshwa tu, lakini ukishapitia katika kipindi kigumu, mambo ambayo bila shaka ni mazito mazito nayo yapitia, Mwenyezi Mungu anapokupitisha pale ni kumaanisha kwamba jamani, anakuundia mahala pazuri zaidi. Waweza pengine ukafikiria pengine pale ulipo ndipo sasa, lakini kwa Mwenyezi Mungu pale sipo. Mwenyezi Mungu anakuunda uwe jasiri zaidi, uwe ni mwenye kujisimamia, uwe ni mwenye kujielewa, uwe ni mwenye kujiamini. Alafu sasa baada ya hapo basi bila shaka nakwambia kutengenezee mahala pengine pazuri zaidi, pakubwa zaidi, ambapo bila shaka unastahili. Uende kawa pale ulipo wewe sasa hivi unahisi pengine jamani, hapo ndipo unapostahili kuwepo, lakini Mwenyezi Mungu anajua kesho yako sawa sawa, eh? Kwa hivyo anakupitisha katika ile mitihani, alimradi tu jamani, kesho yako iwe bora zaidi. Tuseme ni mfano mzuri ni kama vile dhahabu. Wenyewe anakuambia jamani, ile dhahabu jamani ing'are ipendeze, lazima ipitie kwenye moto. Kwa hivyo wewe kama wewe, ili uwe mtu ambaye bila shaka nakwambia nitajika, mtu ambaye bila shaka nakwambia utakuwa ni mtu bora zaidi, lazima upitie changamoto ambazo bila shaka nakwambia zitakuwa na maumivu makubwa sana. Maumivu utayapitia, lakini mwisho wa siku baada ya maumivu, bila shaka nakwambia unakuwa ni mahala pazuri ambapo bila shaka wewe mwenyewe pia unaona hapa ndipo unapopastahili, na Mwenyezi Mungu ndiye atakuwa amekuvusha sawa sawa. Kwa hivyo ile majaribu yote unayapita, alafu mwisho wa siku nakwambia unavuka. Kwa hivyo kitu cha muhimu hapa ni subra, na kitu cha muhimu vile vile jamani, tunasema kwamba ni uvumilivu sawa sawa. Wanasema ni kama vile majaribu ni kama vile mwanamke mjamzito. Mwanamke mjamzito anapitia yani mambo mengi sana kipindi cha ujauzito, lakini pindi atakapopita pale, anakuwa anavumilia, maana anajua atakapopata yule mtoto wake, basi bila shaka itakuwa ni furaha yake. Kwa hivyo zile changamoto anazozipitia, kwa hivyo kuna wakati ambapo bila shaka ni kama mwanamke ujauzito unakuja unapata kile kitu ambacho bila shaka nakwambia kimekupitisha katika yale majaribu yote, alafu bila shaka nakwambia unakuwa ni mtu ambaye bila shaka unafurahikia yale matunda yale mateso uliyoyapata. Kwa hivyo jamani, tuwe na subra na tuwe wavumilivu, na vile vile nakwambia tusimuulize sana Mwenyezi Mungu maswali, kwa nini unapitishwa katika mambo hayo. Kumbuka kwamba jamani, kesho yako inaundwa iwe bora zaidi ya leo.